Okay, ili shuhuda zako ziwe na nguvu ama kuongeza kidogo uhalisia kwa watu unapoituma, ni vizuri picha yako ikawa kwa nyuma ya yale maandishi ama nyuma ya zile meseji ambazo unachati na wateja wako, ili mtu aweze kujua kweli hii umeitoa kwenye simu yako. Sasa namna ya kufanya, utakuja kwenye WhatsApp yako hapa, utaingia kwenye setting. Maona, baada ya hapo utaingia hapa kwenye chat. Baada ya chat utaingia hapa umeandika wallpaper. Hapa wallpaper ndo sehemu ya kuweka. Si umeona kama mimi hapa tayari nimeweka hii hapa. Kwa hiyo kama wewe utakuwa hujaweka, watakwambia hapa uweke. Unaminya hiyo kamera hapo, then utaenda my photos, utachagua picha ambayo unataka kufanyaje kuiweka. Hivyo ndo ambavyo tunafanya. Kwa hiyo mfano mimi labda nataka niweke hii hapa, naminya hivi, tayari unaona wataileta hapa. Wakishaileta hapo, mimi nitaminya set wallpaper. Kwa hiyo hiyo ndo njia ambayo tunatumia. Ngoja ni set kabisa uone. Unaona tayari iko setted. Kwa hiyo tukienda kwenye chatting, nikiwa labda na chat hapa na mtu yoyote, utaona hii hapa inaonekana hapa. Naona sasa hii inamuonyesha mtu na inaongeza imani sana kwa yule mtu ambaye mnakuwa mnawasiliana naye. Yaani hii inakuwepo nyuma huku, unaona hiyo hapo nyuma. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeweka hii hapa, ngoja niirudishe. Naingia chat, taenda wallpaper, then taminya hii kamera hapo, taminya hapa, taenda huku kwenye picha, then nitairudisha ile picha yangu ambayo nilikuwa nimeiweka hii hapa. Shuhuda zangu zote zina hii picha, kwa hiyo nitaendelea kuitumia hii. Naminya set wallpaper, tayari iko setted. Kwa hiyo ukija ukiangalia huku kwenye chatting utaikuta hiyo picha. Kwa hiyo tumia njia hiyo, itakusaidia kuongeza imani kwa watu ambao unawatumia shuhuda. Mfano kama una screenshot hapa, ni rahisi mtu kujua kumbe kweli hii umetoa kwenye simu yako. Kwa hiyo fanya hivyo, inaongeza imani kwa watu.